Mawasiliano kwa sababu Mahmoud Abbas ni kipa Afrika Mashariki na wanamjua, tuseme nchi zote za Afrika Mashariki wanamjua, wa Sudani wanamjua, wa Malawi, si wa Zambia, ni wana wote wanamjua. Na mimi nilikuwa najuana naye, lakini nilivyoona huku timu ya Pani ilikuwa baadaye wakati imeshuka daraja, mimi kabidi nikawadakia tena. Wameenda katika mashindano mpaka tuenda zetu Iringa, kuja kurudi hapa wakasema na sasa hivi bwana, kwa sababu tushapanda, wakamchukua kocha Mzilai, wakachukua wachezaji kutoka Ushirika, wakachukua wachezaji kutoka Sigala, wakaanza tena pale, wakaniambia bwana wewe sasa pila basi ukae tu. Nikasema mbona mimi bado naweza, mbona kimbia naweza. Sasa bwana sisi kwa tuku sasa, kwa sababu tena tunaita kila Patrick Mwangata, ona na makipa wengine kila Msakana wengine, wewe itabidi ukae pembeni. Niko nawezekani, niko nafanya mazoezi cross country, mazoezi niko nafanya Red Star. Kibadeni ndo alikuwa ndo kocha kule. Na Kibadeni akanipenda, akaniambia bwana mimi naona bado una uwezo, tukasajili. Ba mimi na mpango wote wa kwanza Kenya. Mahmoud nishawasiliana naye kila kitu, kaba hamna neno. Kwa hivyo bwana wewe panda mabasi haya yanakuja Kenya, wewe tuwasiliane kwa simu nitakupokea. Ndio tukaenda kwa sababu sana na Mahmoud alikuwa na namba zake, contact zake nilikuwa nazo. Nikatua pale Nairobi. Kufika Nairobi bahati nzuri pale stand ya mabasi hapa hapo kuna nini guest house sema za kukaa. Basi na yeye mwenyeji wangu akamkuta akanipokea, kaka pale. Kwanza akaniambia usiingie FC Leopard, ukijileta wanakuona kama vile huna uwezo. Alinipeleka Reunion. Reunion nikaenda kule nikacheza nao katika kombe moja inaitwa Moi Golden, kama tulivyoona hii kombe la FA la kwetu. Basi mechi ya kwanza tukashinda, unaona tukacheza na timu moja Migori inatoka zako nini Nakuru huko. Tukacheza mechi nyingine ya pili tukashinda. Mechi ya tatu tukafungwa goli 1-0 na hawa nani. Maana mechi ya pili mechi na buna vicha mechi ile mechi ya pili tukacheza na timu nyingine vile inatoka huko mikoa mingine huko, mikoa ya jirani pale Nairobi. Hasa mechi ya tatu tukacheza na Breweries. Breweries wenyewe walikuwa wachezaji wengi sana wa timu ya taifa na wengi wameajiriwa. Mechi ile ndio tulifungwa 1-0. Baada ya kufungwa 1-0, kumbe kocha mzungu akakuja katika zile mechi. Baadaye akasema kipa sio wa Tanzania huyu. Mahmoud akamkubalia ndio wa Tanzania. Akasema Simba na Yanga katika mchezo wa AICC ilichotoka Arusha. Timu za Kenya zilikuja tatu na huku kwetu Simba na Yanga na Breweries, timu ya bia ya Dar es Salaam zilikuwa na timu za Zanzibar. Sasa nilimuona Simba na Yanga, Simba alifungwa 1-0, huyu alidaka. Mbona kipa mzuri, kwa nini mnamwacha anaenda kule? Aje huku. Ndio nasema Mahmoud ndo akaja kunifuata kule hoteli kwangu, bwana tulichotaka tumefanikiwa.
Okay.
Kocha mwenyewe yule mzungu wa FC Leopard, sasa kwa sababu alikuona Arusha anakutaka. Sasa kwa hivyo kesho hamna kwenda mazoezini Reunion. Njoo huku twende zetu huku. Sasa mimi nilikuwa namsikiza yule ndo ananiongoza kwa kila kitu. Ndio kama mwenyeji wangu.
Hebu tuambie miaka yako mitatu ya FC Leopards mlipata mafanikio gani?
Tulichukua ubingwa pale. Kwa sababu kwanza moja, mwaka wa kwanza mimi sikudaka. Nimo kama kipa labda timu ile, lakini walikuwa kama kipa namba 3. Kwa sababu gani? Walikuwa na goalkeeper anaitwa Washington Mwanji na John Busolo. Wote ni makipa timu ya taifa ya Kenya. Mbona? Sasa pale ilikuwa kwanza mwalimu pamoja akaniita mimi, ananijua najua kudaka. Lakini kwanza alikuwa kwanza anawaridhisha watu wa Kenya, wale makipa wao ndio wa national team lazima wacheze. Mimi season ya kwanza ile mimi sikudaka. Mimi nimedaka ile mwaka wa pili. Unaona? Ile 94 nilianza kudaka na 95. Kwa sababu gani? Na mechi inaweza kupamia kwanza pia tunachana Reunion. Reunion anasema kabisa hapa wewe kama unafukuzwa huko hapana kuia huku. Wewe sisi tunakulea huku, alafu natukimbia. Wao wakawa wananitemea ovyo uwanjani. Lakini Mungu alijalia tukapiga 3-1. Alafu tukacheza mechi nyingine watani wa jadi Gor Mahia na FC Leopard.
Gor Mahia na FC Leopards.
Ile mechi imetoka draw, unaona? Bila bila, sio draw ya kufungana, bila bila. Na Mungu alinijalia ni save ngoma tatu za wazi kabisa. Walinifurahia sana mpaka na hela wakanitunza. Wakasema kabisa kwamba wewe bwana sisi tunakuamini kwamba una uwezo. Kwa hivyo hapa bwana ushafika. Basi mimi nikawa niko pale. Lakini katika 96 naangalia bado nilikuwa kama nina uwezo bado kucheza. Lakini tajiri alikuwa na ile timu alikuwa kwamba kwanza ana makampuni yake ya sheri na alikuwa kaoa mwanamke wa kizungu. Sasa ikawa sasa yeye unaona kwa sababu si alikuwa amemsema sema ovyo si kitu gani, akaachana na ile timu akaondoka na mke wake wa kizungu akaenda zao ni Ujerumani. Sasa pale ikawa sasa mtu kutusaidia hakuna. Nikamwambia Mahmoud, hapa maisha yanakuwa mabaya, afu mimi nakaa kule kwenye hoteli nadaiwa. Vipi? Sasa wewe kweli bwana hapa mpango imeshaharibika. Sasa mpango imeharibika. Basi sasa tunafanyaje? Kama mimi basi mimi naacha mpira. Mimi nikaacha mpira nilivyoacha. Mimi mpira nilivyoacha, bwana ikabidi ndio katoka pale nikaenda zangu kujificha Muheza. Muheza Tanga, Tanga.
Tanga.
Muheza.
Umejificha kuna nini sasa?
Sasa nilikuwa sikutaka kurudi Dar es Salaam huku, si ushaniona mimi kipa siwezi kucheza. Sasa nifuate Dar es Salaam nifuate nini? Bora nikacheza wilayani.
Mimi mwenyewe nikacheza na mwenyewe nikafundisha. Nikafundisha timu moja inaitwa Mwanza Shooting Stars. Mwanza Shooting Stars ikawa timu kubwa sana, ikavuma sana hapa ni Tanzania. Nilikuwa naifundisha mimi mwenyewe na mimi mwenyewe nacheza. Kwa hivyo ndio nikaenda huko, sikutaka kurudi Dar es Salaam. Dar es Salaam kama Yanga nini tuseme kwa tumetoka na kule Pan Africa wanaanzisha timu, wananikataa.